Kwamba tumefanikiwa tulichokuwa tunakihitaji. Wanasimba na wapenzi na wanachama wameona jitihada zetu, nadhani wanaheshimu mchango wetu. Ndio maana ya tuzo hii.
Wanasimba wategemee kitu gani hasa katika mashindano ya kimataifa?
Tumeona mapungufu ya timu yetu, tunahakikisha kwamba tunakwenda kusajili wachezaji ambao wataisaidia klabu. Tulionao tukichanganya na wengine wazuri zaidi, tuna hakika tutafanya vizuri.
Hapana shaka mwalimu amewaaga wanasimba hii leo. Ni mwalimu gani tena anarejea?
Mimi sijasikia kama kuna mwalimu wa miaga, ndio maana tuko naye hapa. Au unazungumzia mwalimu gani? Matola?
Lechantre.
Matola yupo, si umemwona? Yuko?
Sio kwamba amekuja kutoa mkono wa kwaheri tu.
Sina hakika na hilo. Sina hakika na hilo. Mimi najua yupo na bado ni mwalimu wa Simba.
Lakini Haji amesema kubakia ni 10% pekee, ina maana.
Mimi ndio msemaji, ndio rais wa klabu. Ninachokisema mimi naomba mkisikilize. Pierre ni mwalimu wa klabu ya Simba. Anakwenda nyumbani kwa likizo kwa sababu mashindano yamefanya nini? Yamekwisha.
Wanasimba wategemee kitu gani sasa katika msimu unaoanza?
Mambo mema yanakuja, nadhani rasharasha mmeziona. Mambo mazuri ndio haya yanakuja. Kwa hiyo naamini kuna kitu kinakuja.
Mmekuwa mnatangaza sana wale mnaowasajili, wale mnaowaacha hamjawatangaza bado. Ina maana mtakuwa na timu mbili sasa.
Kesho tunakaa na mwalimu, tutapata ripoti yake kwa sababu tulishapata ripoti ya usajili. Sasa kesho tunaenda kupata ripoti nyingine ya mwisho ili kuweza kuona tunafanyaje kuimarisha kikosi chetu. Kwa hiyo kwa sasa sina cha kusema.